Mwisho, tumefika mwisho kufikiria.
Kuna mademu hadi waliomtumia hadi picha nikatumiwa inbox nikasema oh my god, alafu anakuja kuniokota TikTok.
Wacha. Kwa hivyo umekapitia.
Ah, si mademu andao na MDM akiwakataa wanakuja wananiokota.
Ulinigongea.
Si ulisema mimi ni sister yako?
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni.
Unaona wanawake wenye wanaenda kumtongoza akiwakataa, akiwa expose, wanakuja na masudo kunitukana.
Wacha.
Wanawake wanaenda inbox yake.
So guys, kuna hii video that imekuwa ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Video ya Dem wa Facebook akiwa pale hivyo na Mbote wakijinice kwa live fulani pale hivyo, na through that video kuna some of the stuff that Mbote aliweza kumuuliza Dem wa Facebook pale hivyo kwenye live. Pia akaweza kumuuliza about the other story that ile yenye Dem wa Facebook aliweza kufanya video fulani pale hivyo akisema that ex wake lazima watarudiana kama Mungu ndiye aliweza kupanga hiyo ndoa yao. So Mbote akaweza kumuuliza ile message because after Dem wa Facebook aliweza kupost ile video, pia Oga Obinna aliweza kuchukua ile video, aliweza kureact kwenye ile video ya. So after that pia kuna some of the stuff that Mbote pia aliweza kumuuliza Dem wa Facebook na Dem wa Facebook akaadd pale hivyo akisema that hata apart from that video kuna some of the stuffs that amekuwa akipitia kwenye hii mtandaoni. Na guys, before tuingie kwa the main topic, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members, because you guys mmekuwa supportive sana kwangu. Kila time nikika video mnakuja mnanipa support na huwa na appreciate sana because of the support manze. Sio rahisi, unachukua time yako unakuja unanipa hiyo love, na huwa pia nawaombea God that azidi kuwa bless na pia azidi kuwainua ili tusonge wote tukiwa pamoja. So guys, kuna hii video that ilikuwa inaenda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni, video ya Dem wa Facebook pale hivyo aki-explain some of the stuff, na pia because pale hivyo wakijinice na Mbote kwenye live yake, kuna some of the stuff zenye Mbote alikuwa anamuuliza Dem wa Facebook because kuna vitu mob zenye watu wamekuwa wakitamani sana kujua about story ya Dem wa Facebook and also Oga Obinna. Nakumbuka vizuri the other day yenye Mbote aliweza kuenda kwenye show ya Oga Obinna pale hivyo. Kuna venye kulikuwa na one or two stuffs hadi Oga Obinna ikabidi achukue simu ya Mbote aweze kuchunguza pale hivyo because after Obinna aliweza kumuuliza Mbote ile story ya Dubai venye kulisemekana ati sijui nini nini, akaona pale Mbote aliweza kutumwa sijui nini kwa duka, vitu kama hizo. So after Mbote aliweza kumuuliza Dem wa Facebook zile mastuff pale hivyo kwenye live, kuna something that Dem wa Facebook aliweza kubongelea pale hivyo that I don't think kama ni poa because guys, mbona ukienda kwa mtu wenyewe uende pengine umeenda kujituma, yeah, because kila mtu lazima tu lazima kila mtu akuwe na crush wake. So umeenda kujituma pale hivyo, then after mtu wa mtu wenyewe amekukataa, unarudi kucharaza huyu mtu mwingine, like the way Dem wa Facebook alikuwa anasema pale hivyo kwenye video ya wakiwa kwa live ya Mbote that after hao wenye wanaendelea kumuidem pale hivyo Oga Obinna, after Obinna amekataa story zao, huwa wanarudi kwenye mtandaoni, wanarudi kumcharaza pale hivyo vita. I don't think kama ni kitu poa because after mtu amekukataa, wajua love sio kitu yenye inafosiwa. Love ni kitu yenye huwa ina flow tu, yeah, ina flowingi tu. Yeah, so kama umejaribu kujituma, because kujituma sio mbaya, but after ushajituma mtu akukatae, ufai kurudi upige mtu wake vita ndo huyu mtu wake ajue that uliweza kwenda ku DM mtu wake. Alafu kitu mbaya inakuanga pia that watu wenye wanapendana, ukienda pale hivyo ujitume, kitu ya kwanza yenye unafaa uweke kwa mind that lazima watashare hizi vitu time yenye wako pamoja. Lazima huyu mtu mwingine ataambia mtu wake the thing that iliweza ku happen. Yeah, that's why saa zingine pia ikuange fiti like ukijituma kwa mtu usiende kuharibia huyu mwingine jina. Unaweza enda tu wewe jitume tu kivyako. Kivyako, alafu vitu zikikataa usirudi kunyorosha mtu wa huyu mwenye ulikuwa unajituma kwake. Hiyo ikuange fiti by the way. Yeah, because hata after Dem wa Facebook ameweza kuexplain hizo mastori pia, Mbote aliweza kumuuliza pale hivyo kama amemiss mpenzi wake Oga Obinna, lakini yeah, Lazima miss because anampenda. Yeah, lazima miss. So after that pia kulikuwa na lot of reactions pale hivyo kwenye comment section. So nataka tuingie pale hivyo kwenye comment section tusome one or two comments, then from there tujue itakuwaje. So after the post, hivi ndio reactions za mafans pale hivyo kwenye comment section. Wa kwanza alikuja na kaanza akisema aje, huyu ni wa OB, huyu no going anywhere. Akienda tunamuendea, tunamrudisha kwa Oga. Oga, we got you, we got your back. Like kusema ukweli, hata the way Dem wa Facebook alikuwa na bonga pale hivyo kwenye ile video, ile live yenye walikuwa na Mbote, ilikuwa inaonyesha tu watu vizuri that huyu mtu anampenda mtu wake, like wanapendana kusema ukweli. Yeah? Na kama guys unataka kuamini that Dem wa Facebook and Oga Obinna wanapendana, mbona time yenye Obinna ametumiwa zile ma DMs huwa anachukua screenshot anatumia Dem wa Facebook, na mbona zile mafotos zikitumwa huwa pia anatumia Dem wa Facebook because anampenda na mtu wake. Yeah, ingekuwa ati sio mtu wake angeweza kutuma hizo mafotos na pia hizo ma DMs zenye huwa anapata pale hivyo, yeah. But Dem wa Facebook aliweza kuweka wazi pale hivyo kwenye ile video that kila time Obinna akiinboxiwa zile akiDMiwa huwa anachukua screenshot anatuma na mafotos pia, na ndio maana huwa au watu wenye wanaenda ku DM Obinna after Obinna ameweza kukataa story zao huwa wanarudi kwenye mtandaoni wanaanza kumcharaza Dem wa Facebook vita, na sio poa by the way guys. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisemaje, mi hushangaa mbona huwa kanatusiwa kumbe wanakuanga wamekataliwa. Yeah, so mtu after amekataliwa anakujanga anachukua hiyo hasira yote anamwaga kwa Dem wa Facebook guys. Saa zingine kila kitu Mungu ndiye upanga. Unajua kuna vitu zingine zenye sisi wanadamu hatuwezi panga. Ya kama ya Oga Obinna and Dem wa Facebook ni Mungu ndiye alipanga wakuwe pamoja. So sisi ni wanadamu tu. Sisi kenye tunafaa kufanya ni kuwa support because Mungu alishawaweka pamoja. So tunafaa kufurahia because we pia kwa wenye wanakuanga na hii roho yenye sio poa by the way. Siku moja pia wewe utatamani sana at least pia Mungu akubless. Na kama hukufurahia blessings za mtu mwingine, wewe yako unataka ikue aje? Yeah. So lazima pia uanze kufurahia blessings za mtu mwingine na ukienda kujituma because kujituma ni poa. Unaweza jituma pia upate kuna ka chance yako, but ukijituma upate vitu sio poa, usirudi kucharaza mtu wa wenyewe vita, sio poa kusema kweli. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisema aje, hii baby anaongea ndio ilisababisha wakaamua kucheza chini ya maji. Hata Obi jana aliongea kwa mahojiano ya yule jamaa mwingine. Yeah, yesterday there's a interview yenye pia Oga Obinna aliweza kufanyishwa, na through that interview kuna some of the stuff zenye aliweza kusema that ni same na vitu zenye Dem wa Facebook aliweza kusema. Na ndio reason why saizi wameweka kila kitu ni private, hawaweki life zao public sana because of one or two stuffs, yeah. After that the other person pia akaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisemaje, I just love the way they decide to put their life, their relationship private. Baby, your hubby loves you so much. After that akaweza akamaliza na zile emoji za love. Like kusema kweli kuna something that Obinna aliweza kusema pale hivyo kwenye interview. That saa zingine unapata anapata Dem wa Facebook analianga sana akipitia zile ma comment section, akiingia pale hivyo kwenye comment section. Sasa zingine pia inabidi amemkataza because wajua saa zingine aingie pale hivyo kwenye comment section apate kuna watu wanamtusi, kuna watu pengine pia kuna watu wenye wanaongea vibaya kuhusu ma story zao, mambo zao. Like kwenye mtandaoni ma stories zinakuwa mingi sana, na ukiweka mind yako kwa hizi matusi zao hapo ndo utapata umeanza kuboeka, unaanza kulia because kuna watu wenye huwa hawataki kujua kama kitu yenye wanasema watakuumiza ama itakuwaje. Kuna mtu anakuja tu anakutusi, hataki kujua kama utalia ama utafanya nini. So pia tunazoea tu because ni life, ya ni life. So after that the other person pia kaweza kuja pale hivyo na akaendelea akisema aje, imagine baby hawezi sema ukweli but hata bishop alishapokea deposit ya mahari chini ya maji. Acha tungoje tukuwe tuna hopes about that because I think the other day after ile story ya Dem wa Facebook homecoming, kuna interview that baba ya Dem wa Facebook aliweza kufanyishwa, na through that interview kuna something that aliweza kusema pale that yeye once Dem wa Facebook ashakubali mtu, Yeye ana say ingine, yeye ni kazi yake ni kubariki tu na vitu ziendelee, because Dem wa Facebook ndiye anafaa kukubali kila kitu, yeye ndiye anafaa kusema yes, then after that kila kitu inarudi fine. So acha guys tuendelee kwa support to both Dem wa Facebook and Oga Obinna na tukue tu na hiyo positive vibe manze. Mimi nawapenda sana team Baby, team Oga Obinna, my team and also my channel members, na God azidi kuwa bless, na pia tukue na life fiti, tusonge wote tukiwa salama. Up to there, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.